Vipi mtazamaji wa Global TV? Bwana, Uswahilini kuna vituko. Waswahili wanakwambia tembea uone, ukijifungia ndani ya nje utayajuaje? Okay. Mama mmoja anayejulikana kwa jina la Mama Shamira, mkazi wa Jeti Lumo, mtaa wa Masizi jijini Dar es Salaam, amewashushia kichambo cha kuwasuta watu wake wa mtaa mzima. Hii imefanyika vipi? Kisa cha kufanya hivyo kwa mujibu wa chanzo chetu ni kwamba mama huyo alizushiwa maneno pale mtaani kwamba vyombo alivyomtunza binti yake Shamira Mashaka siku ya ndoa yake aliviazima dukani. Maneno hayo ya umbea ambayo hayajulikani yalianzia wapi, kwa nani, hadi kuenea mtaa mzima ndio yalomfika shingoni Mama Shamira, ambapo Novemba 23 mwaka huu mchana kweupe aliamua kutoka nyumbani kwake na kuanza kusuta watu bila kutaja majina yao. Haya, mliokuwa mnasema vyombo hivi niliazima dukani liwashuke. Vyombo hivyo hapo na hakuna hata kimoja kilichopungua, alisema Mama Shamira kwa sauti ya juu. Hata hivyo, kabla ya kuanza kutoa maneno hayo ya msuto mtaani, alivitoa nje vyombo alivyomtunza mwanae siku ya harusi yake, ikiwemo kitanda, kabati la vyombo na nguo, king'amuzi, sofa, redio, mabegi ya nguo na viatu, ili atakapokuwa akiwasuta watu wawe wanaviona. Kama ujuavyo, Uswahilini hakuna jambo dogo. Ingawa Mama Shamira alikuwa hataji jina la mtu anayemsuta, watu kadhaa hasa wanawake walitoka majumbani kwa na kusikiliza, na wengine wakimshangilia msutaji. Kama unavyojua, lazima watu wawepo wa kukupamba. Kwa kuwa mwandishi wetu alikuwepo mtaani hapo siku ya tukio, msuto ulipopungua sauti na hali kurejea katika utulivu, alimuuliza Mama Shamira ni kipi kilichompa ujasiri wa kufanya jambo hilo mtaani kwake. Sikia nikwambie, Jumamosi iliyopita ilikuwa Novemba 16, mwanangu alifunga ndoa. Mimi na familia yangu tulimfanyia sherehe siku tatu, kuanzia siku ya Alhamisi watu walikula na kunywa mpaka siku ya tukio lenyewe. Huyu ni mwanangu wa kwanza. Kwa hiyo sikutaka kumfanyia sherehe ndogo, nilikodi ukumbi wa maana na nilifanikiwa kumtunza mwanangu zawadi nyingi tu. Sasa sijakaa sawa, nikaanza kusikia maneno maneno mtaani kwamba vile vitu nimeazima dukani ili nijionyeshe tu kwa watu. Mimi nina uwezo wa kununua vitu kwa sababu nina hela na kazi yangu ni kukopesha watu hela, nao wanalipa kwa riba. Hiyo kazi sio ndogo, alifunguka Mama Shamira kwa jazba na kuongeza kuwa aliamua kufanya hivyo ili kuwaziba midomo wale waliokuwa wanaeneza umbea mtaani huko vyombo hivyo alivyokuwa ameviazima. Leo ndio wanatakiwa kunifahamu vizuri. Mimi si mtu wa kufanya boshen, na kuanzia sasa wanikome. Atakayerudia kunitangazia ujinga kazi yangu itakuwa ni hii ya kichambo na msuto kwenda mbele. Kwa upande wa Shamira ambaye bado harufu yake ya marashi ya harusi yanaendelea kuenea enea hivi, aliwataka watu waache kufuatilia maisha ya familia yao na badala yake kila mtu afanye kazi zake. Maneno mengi sana yameongelewa kuhusu hizo zawadi ambazo mimi nimetunzwa kwenye harusi yangu. Wanasema mama yangu pamoja na familia yangu wamenipa vitu boshen. Ndugu zangu ambao wameshirikiana kwa pamoja kunipa zawadi hizo wanajisikiaje wakisikia maneno haya? Aliuliza Shamira. Naye jirani ambaye alitambulisha kwa jina moja la Mama Shabani alisema baadhi ya watu kwenye mtaa wao wamekuwa na maneno ya umbea na kuwataka waache tabia hiyo. Kitu ambacho hao watu wameumia ni zawadi ambazo Shamira ametunzwa. Vimewauma kwa sababu haijawahi kutokea mtaani kwetu mtu kumtunza mwanae vitu kama vile. Ndio maana wanaeneza maneno maneno, alifunguka jirani huyo ambaye ni mpambe wa Mama Shamira. Hey, mtazamaji wa Global TV, kwako hii imekaa vipi? Unahisi yale ambayo anasema kuhusu Mama Shamira ni sawa ama ni hizo chokochoko tu za mtaani? Basi bwana, kupitia gazeti letu la Amani ambapo story hii imeandaliwa na mwandishi wetu Neema Adrian, nimeweza kukuletea mkasa huo wa tukio ambalo limefanyika huko Uswahilini. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo.
Tunawakaribisha sana sana.